Fanya bila shaka Mhilu ni move nzuri kwenda Simba.
Kwa mchezaji yeye kwa sababu alikuwa kwenye negotiation na amekaa na kwenye mkataba wake anajua anachokipata. Ni move nzuri kwa sababu Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo inacheza mashindano ya kimataifa, timu ambayo ukiwepo pale lazima uonekane, lakini kuonekana na kupata nafasi hiyo ni kitu kingine. Kwa Yusuf ni mchezaji ambaye tumemwona akikua. Lwandamina alimuibua pale Yanga, akaenda Ndanda kwa mkopo, akarudi akaenda Kagera, na ndipo ambapo ameshine kwa sababu ni msimu wa pili mfululizo huu akiwa ni top scorer wa Kagera nadhani. Na magoli zaidi ya 9 kila msimu, magoli 9, msimu uliopita almost magoli 13.
10, yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mzuri mzuri sana, na kwangu mimi nimeona wachezaji wengi ambao wa kariba ya Mhilu ambao wanapata nafasi timu za Simba na Yanga wamekuwa wakienda kule mara nyingi wana flop. Wana flop kwa sababu nafasi inakuwa finyu kutokana na aina ya wachezaji ambao wanakutana nao. Imagine unaenda kule unakutana na wachezaji wengi wa nje ambao wamekuja wana njaa na wachezaji wengi wa ndani, sijajua tatizo nini, labda George atanisaidia. Wanakuwa kama inferior, yani wanakuwa hawana ile kujiamini, kwa sababu ukimwangalia
Simba ni Simba au Yanga ni tumeona kubwa sana ujue.
ndio maana yake. Yaani point ambayo nataka niimake hapo ni kwamba tuna wachezaji wazuri ambao wanatakiwa waendelee kucheza, wapate nafasi week in week out. Lakini kwenye timu hizo wanakuwa wanapata nafasi hizo finyu. Chazi Ramfi anatoka KMC alikuwa moto. Kila mtu alitarajia anaenda ku compete na Kagere na nani, lakini dirisha dogo, mpaka dirisha dogo akawa tayari ameshakuwa nje ya mchezo na akarudi tena KMC.
Kuamsha kule Simba.
Kwa hiyo kuna kitu hicho sijajua Mhilu anaenda kuiofa nini Simba cha ziada ambacho anaweza kumconvince mwalimu kumpa nafasi zaidi ya hao wachezaji ambao wapo.
Unajua kuna ukweli mmoja hauzungumzwi. Tanzania tuna wachezaji wengi. Sasa hivi tuna quantity ila tuna quality ndogo.
Okay.
Sawa sawa. Na ndio maana hata katika nafasi muhimu ndani ya vilabu vikubwa imeshikiliwa na wachezaji wa kigeni. Tuna quantity nyingi mno. Idadi ya wachezaji tuliokuwa nao Tanzania ni wengi. Wachezaji bora Tanzania tunao ni wachache. Sawa sawa. Hicho kitu kipo. Sasa asubuhi kuna kitu niliongea lakini sijui kama kilieleweka vizuri sana. Simba Yanga kuna nafasi chache sana za wazawa kucheza, to be honest. Na ndio maana Simba ukikuta kuna wazawa wameanza wanaweza kawa kama ni kwa idadi kubwa ni wanne. Aishi, Shomari, Kapombe. Ataongezeka Nyoni, Boko.
Mzimu
Si ndio? Hao nao ni nadra kukuta wote watano wameanza. Sawa? Utamkuta Manula, hiyo ni given. Kapombe na Shabalala given. Erasto ndo siku nyingine anaweza sianze. Kwa hiyo aina ya wachezaji hawa wanaotoka kwenye hivi vilabu vingine ambao tunaona ndio wanatakiwa walete changamoto kutoka kwenye hivi vilabu vingine kuleta changamoto kwa hivi vilabu vikubwa, nao wanakwenda kwenye vilabu hivi vikubwa. Kuna difference, kuna vitu ambavyo inabidi watu wanapaswa kwanza kujiuliza maswali ya msingi. Mimi nilikuwa nasema asubuhi, sioni point kubwa sana ya hivi vilabu Simba na Yanga kuongeza wachezaji wengi wa Tanzania kwenye vilabu vyao kwa sababu hawapati nafasi. Umeelewa?
Yes.
Unamzungumzia Mhilu ameenda kuongezeka pale. Yes, amekuwa na misimu miwili mizuri ndani ya Kagera, msimu uliopita na huu hapa ulioisha. Miraji Athumani naye ilikuwaje?
Na ni type ya Mhilu.
Hapati nafasi. Tofauti ya Miraji Athumani na Mhilu iko kwenye nini?
Okay.
Miraji Athumani alikuwa anafanya vizuri hata ndani ya Simba ile yenyewe before hajapata injury, na sasa hivi hapati hiyo nafasi. Umeelewa? Leo hii utakuta, sorry, una Ndemla yuko pale hapati nafasi hiyo, Abdul Swamad anaenda kuongezeka.
Bado unadilunga pia.
Which position anaenda kucheza? Sawa sawa. Huyu kazungumzia kuna Dilunga yuko pale, atakuja na mwingine. Yes, kuna yani sio kila dirisha mtu utafanya transfer. Ni muhimu kuongeza chachu katika kikosi chako, lakini I think wanachukua wachezaji ambao hawawezi kwenda kuongeza jambo katika vilabu vyao.
Okay, wao Kagera Sugar wanasemaje mchezaji huyu ameondoka na vipi baraka zake, baraka zao zipo kwa kuondoka kwake? Nimefanya mazungumzo na mratibu wa timu ya Kagera Sugar Paul Ngwai, na yeye amekuwa na haya.
Kama unamtambulisha basi mali yao, kama wewe unamtambulisha.
Mmeachana naye vizuri kabisa na mmepoteza jembe sasa, maana kazi ya Mhilu uwanjani mnaifahamu.
Bila shida.
Mmejipangaje ili kuhakikisha kwamba mnaziba nafasi yake?
Maisha mpya ndio kwa walivyo. Cristiano Ronaldo kutoka Madrid, lakini bado maisha mpya ndio kwa walivyo. Bora Simba amemuuza na Musa ni kisomo. Sasa Simba imekufa.
Kwa hiyo na nyinyi mko vizuri, mnaamini mtampata Mhilu mwingine?
Watu wanazaliwa kila siku.
Mashabiki wa Kagera watarajie nini sasa katika swala zima la usajili? Maana vurugu ndio hizi hivi sasa.
Ndio maana nikakwambia tutakaa wiki hii tutakutana, tutapanga. Kwa majibu yako yote mtafute Jumamosi usiku ndio nitakwambia sasa nini nataka kuambia. Sababu amedivide mimi nikakwambia vitu alafu baadaye visifanyike ukasema nimekudanganya. Kuwa mvumilivu tu, sasa hivi nitakuwa na majibu.
Mratibu wa timu ya Kagera Sugar Paul Ngwai akithibitisha kwamba amepata baraka zote za kwenda Simba. Namzungumzia Yusuf Mhilu.